Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku, utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe kwenye zama hizi za Mwalimu JPM, Mwalimu Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Somo lake hasa la serikali ya viwanda ndio somo ambalo tunaendelea kuwauliza wahusika ambao ni Watanzania. Je, wanamuelewa mwalimu? Leo tupo kwenye sekta ya madini nikiwa na Thomas Munisi, mfanyabiashara wa madini huyu wa muda mrefu. Je, atatuambia namna ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza serikali ya viwanda. Je, kwenye hii miaka minne kukamilisha miaka yake mitano kwenye sekta ya madini tunaviona viwanda vinakuja au vimeshaanza? Kazi mwaka jana kwenye kikao cha kwanza cha Mheshimiwa Rais na wadau wa madini, alionekana pia hapendezwi sana na madini kusafirishwa kama malighafi hapa Tanzania, yaende kama bidhaa ambayo tayari imekamilika. Hiyo pia ni moja kati ya kufanya viwanda vya uchakataji madini katika nchi ya Tanzania vianze kufanya kazi ndani ya mwaka mmoja, ukiwa kama kiongozi pia wa wafanyabiashara, hilo limewezekana?
Ninachotaka kusema hapo, ndugu mwandishi, kulikuwa na kongamano tena tarehe 22 mwaka huu 2020, na kongamano hili kwanza limefanikiwa kwa sababu limealika watu kutoka nchi 12 za Afrika. Wamekuja viongozi, mawaziri, wabunge na wawakilishi kutoka nchi hizo wamekuja, tumekaa pamoja, wachimbaji, wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wamejadili mambo mengi kuhusu mambo ya madini na tumeenda mbele zaidi, maana pale tulichanganyika nchi za Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili habari za madini kunufaisha Afrika na sio Tanzania tu, lakini alianzisha hili ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio wengine, maana wengine wakaja tukae tu share idea. Kwa hiyo sasa wote wanakopi kwa Mheshimiwa Magufuli, na walikiri pale kwamba wakienda kwenye nchi zao wataenda kuzungumza ili waambukize maono wa Mheshimiwa Rais kuhusu sekta ya madini kwenye nchi zao. Sasa nirudi kwenye mambo ya viwanda. Kati ya vitu ambavyo mimi binafsi vinaniumiza na vinanitesa roho ni pale ambapo historia inaonyesha kabisa malighafi za Afrika zinaenda kunufaisha nchi za ng'ambo, yakiwepo madini. Kwa sababu kama unavyoona hapo mandoo ya madini haya tunapoyasafirisha yakiwa ghafi, ina maana wenzetu wanaenda kunufaika mara tatu zaidi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais na hili jambo linamtesa, na alishawahi kuzungumza sehemu mbalimbali kwamba anataka madini yote yachakatwe hapa nchini, yaende yakiwa ameshaongezewa thamani nje ya nchi. Kwa hiyo ikatokea kuna mambo mengi, mara wataalamu hawatoshi, hatuna mashine za kutosha. Lakini mimi binafsi nikiambiwa nitoe maoni yangu kama mimi, kama tatizo ni wataalamu na kama tatizo ni vifaa, lakini kwenye swala la vifaa sina uhakika kama ni tatizo, kwa sababu leo ukizungumzia mambo ya mashine za kuchakata madini, na bahati nzuri Mungu ametupa neema, tumetembea kwenye nchi za wenzetu. Sri Lanka tumeenda, Bangkok tumeenda, ndio huko huko China, India tumeenda. Mashine wanazotumia ni kama hizi hizi, kama hizi hizi ndizo mashine wanazotumia kule. Sasa labda niseme wataalamu. Sasa kama kigezo ni wataalamu, tuamue kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Madini wakae pamoja, waseme basi okay, tuingize wataalamu kutoka nje eza 50 au hata 100 free kwa muda wa miezi 5, waje hapa wafundishe watu wetu. Wataingia wengine kwenye makampuni yetu haya ya wafanyabiashara na wachimbaji kwa kibali maalum ambacho wataona inafaa, miezi 6 tu free. Maana najua ile gharama labda working permit na nini inaweza kuwa labda kwa mfano working permit sijui hivyo vitu vyote vinaweza kufika zaidi ya dola 2000. Wafunge macho, tupate hasara ya muda mfupi kuwaingiza free, lakini wataacha utaalamu hapa. Vijana wetu watakuwa wamejua kuchakata madini na huu utaalamu utabaki milele. Baada ya miezi 6 waondoke, waache Watanzania wakichakata. Na mimi ningefurahi kwa mfano nikaambiwa nitoe maoni yangu kama mimi, Ingawa ni maoni ambayo sio ya kisomi sana, mimi ningeshauri kwa mfano wataalamu wakija hapa wapelekwe magereza. Maana kule magereza unasikia wafungwa huwa wanafundishwaga kulima na kufanya kazi zingine za mikono, stadi za kazi hizi. Waende pia huu utaalamu wa kuchakata madini upelekwe magereza pale. Wale vijana ambao watoto wamefungwa wenye umri labda wa miaka 15 mpaka 25 wa vifungo vya muda mfupi, eza miaka 2 mpaka 5, wapate hii elimu kule magereza. Lakini sio magereza tu, ipelekwe tena JKT. Hawa vijana wa JKT hao wanaoenda kule nao wapewa mafunzo, kwa sababu si tunaingia katika harakati za kukomboa uchumi wa madini uweze kunufaisha taifa pamoja na Watanzania. Ina maana vijana wa JKT kule tukapata vijana 400 waliopata elimu ya uchakataji wa madini, na kule magereza wakapatikana hata 400 au 500.
Unahisi kwamba sekta ya madini inaweza kampokea kila mtu? Hii ni taaluma ya miamba, inahitaji elimu kubwa,
Maisha saa nyingine anaweza akampiga mtu au mazingira anayoishi akajikuta tu yuko magereza, anaelewa, au ugumu wa maisha na kadhalika, ukawakuta wako kule magereza. Kwa hiyo nafikiri wanavyopelekewa hii elimu, na bahati nzuri si tumetembelea kile chuo na taarifa tunayo, tulipewa taarifa pale kwamba hata mtu ambaye hajaenda darasa la 7 anaweza pata kozi ya miezi 3 akaqualify kukata madini. Kwa hiyo uchakataji wa madini ni sanaa. Yaani ni sanaa kama vile mtu aliyoko kule Mtwara anavyotengeneza kinyago. Ni sanaa kabisa, yani kama mtu aliyotulia akatengeneza kinyago na kadhalika na kadhalika. Sasa madini ndio yako kama hivyo, hahitaji uende form 4, hahitaji uende form 6 wala chuo kikuu. Haya mambo mengine sijui ya VETA ni mbwembwe tu. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kukata madini ni sanaa. Kwa hiyo hahitaji degree wala diploma wala PhD.
inahitaji degree.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni wale wakae na mtaalamu. Maana mtaalamu tu mtu yote ambaye alibobea kwenye ile kazi, ambaye ana ujuzi wa working experience, fundi yoyote, mkataji yoyote, hata wa mtaani wako wengi tu, mnaweza kuwachukua, serikali ikawaweka katika utaratibu mzuri, wakaenda magereza, wakaenda na JKT, wakapeleka hii idea. Wakitoka mzee, nafikiri habari ya kupeleka madini ambayo hajachakatwa nje, kwa sababu kigezo cha wataalamu itakuwa kimeisha, na swala la mashine, kigezo cha mashine kitakuwa kimeisha, kwa sababu mashine, kwa mfano hapa swala la mashine ili, sheria za madini ziko wazi, ziko wazi sheria za madini. Kwa mfano, akija mgeni anayetaka kufungua ofisi ya mastadila kama ya kwangu ya mnunuzi mkubwa wa madini, sheria inamtaka kwamba awe na mashine 30 za kuchakata madini. Ina maana mashine 30 tayari tuna ajira hapo za watu 30, maana mashine moja mtu mmoja, tayari tuna ajira za watu 30. Unanielewa bwana? Halafu Mtanzania mimi ambaye nina ofisi ya mastadila, mnunuzi mkubwa wa madini, natakiwa ni mashine hizi 5 zinazofanya kazi, ndio sheria inaelekeza hivyo. Sasa mashine 5 kwa mfano Arusha peke yetu hapa,
Hapo nataka kwanza kutuambia faida ya kuwa na viwanda vyetu.
ndio yani Arusha peke yake hapa tuko mastadila zaidi ya 100. Maana yake ni kwamba hapa kuna mashine 500 kwa mujibu wa sheria, mastadila wa Tanzania. Unanielewa? Hao ni wa Tanzania, wa kutoka nje. Nilikuwa na takwimu hapa za nani za nilikuwa na takwimu za mastadila wa nani wa kigeni pamoja na Sonara ambao tu wanatakiwa wawe na mashine 30. Sasa niliona takwimu hapa walikuwa kama nafikiri 40, zaidi ya 40, lakini ninayokumbuka mimi ni 40 mastadila wa kigeni. Sasa 40 mara 30 ngapi? Nisaidie kidogo. Ni 1200. Mashine 1200 za wageni ambao wana maofisi hapa mjini Arusha tu nazungumzia.
Wapo katika uhalisia au ni sheria itekelezeke?
Sheria imeelekeza hivyo, na mimi ninaamini kabisa kwamba kama sheria inasema mgeni uwe na mashine 30 na kabla ya kupewa leseni lazima uje ukaguliwe. Na hapa kwenye takwimu zangu naona kwamba kuna wageni zaidi ya 40. Ina maana 40 mara 30 mashine 1200. Kuna ajira 1200 hapo. Jumlisha 500 za loko 1700.
Kwa sheria hii sasa tunapataje hao watu wanaopeleka madini yakiwa kama malighafi nje? Hawapo katika mfumo huu wa sheria au ndo hizo changamoto ambazo zinaelezwa za kutokuwepo kwa wataalamu?
Unajua sasa ndio maana ninasema hivi, yale tulioaminishwa kwamba hatuwezi, ina maana wengine wanatumia mwanya huo huo, lakini ndio maana nikasema mimi nitaongea kama Mtanzania ambaye na mimi roho inaniuma pale ambapo naona ajira za Watanzania wenzangu zinasombwa, zinapelekwa Sri Lanka, zinapelekwa India, ninaumia sana. Kwa mfano sasa hivi mawe yanaosafirishwa, kwa mfano Tanzanite, gramu moja kuja chini ndio madini yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi ambayo hayajachakatwa, na takwimu zinaonyesha kwamba kwa utafiti niliofanya mimi ambao sio wa kisomi, na nilishaona ripoti fulani ya chama cha wafanyabiashara mwaka fulani kipindi cha Mheshimiwa Angela Kairuki alivyokuwa waziri, wamesema kwamba takwimu zinaonyesha kwa siku inatoka Tanzanite kilo 1 mpaka 2 kwa siku, na Tanzanite inatoka hapa Mererani. Sasa kilo 1 mpaka 2 kwa siku, sina uhakika kama hizi mashine ambazo ziko kwa mujibu wa sheria 1700 zitashindwa kuchakata madini mpaka tuyapeleke nje yakiwa hajachakatwa. Kwa hiyo mimi ningeambiwa nitoe ushauri wangu mimi binafsi kama mzalendo wa nchi hii, ningesema kwamba kwa vile wataalamu wao inaonekana ni wachache kwa sasa hivi, basi tuanze na Tanzanite. Tanzanite yote ikatwe hapa, maana Tanzanite haina competition kwa sababu ndio madini pekee yanayotoka Tanzania, hakuna sehemu nyingine yote duniani.
Wewe kama mtoa ushauri umeshalifanyia kazi hilo la kukata Tanzanite yako hapa hapa Tanzania?
Hata sasa hivi ukitaka nikuonyeshe hapa, nina mabinti hao wadogo hapa wametoka kwenye chuo cha TGC hapo. Unaona vimao hivi vidogo vidogo hivi chini ya gramu 2 wanakata vizuri tu, wanakata vizuri.
Okay.
Sasa sioni kwamba ni kigugumizi gani kinafanya madini yapelekwe nje ya nchi yakiwa ghafi.
Umenufaika vipi? Kuna tofauti gani wa kupeleka ikiwa malighafi sokoni, katika soko la nje, na ukipeleka tayari kuiongezea thamani, tofauti yake ni nini?
Ongeza thamani. Tofauti ni kubwa, kwa sababu kama unakumbuka kuna ile ripoti iliyotoa ripoti kwamba India wameuza madini ya kwenye soko la dunia ya dola milioni 300 na kitu. Kenya ikauza dola milioni 150, Tanzania ikauza dola milioni 50 kwenye soko la dunia. Nilijaribu kufuatilia ile jambo kwa umakini sana, nikataka kujua madini ilikuwaje wale wakauza zaidi wakati si ndio wazalishaji. Nikaja kugundua kwamba kumbe tunapopeleka raw material, madini ambayo hayajaongezewa thamani, ina maana yakifika Kenya wanaongeza thamani, wanapeleka kwenye soko la dunia. Kwa hiyo unaona Tanzania tuliuza dola milioni 100 na dola milioni 50, Kenya wakauza 150, kwa hiyo imeongezeka mara mbili. India wakauza 350, kwa hiyo imeongezeka mara mbili mara tatu zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba unapouza ghafi unauza bei ya kutupa, lakini inapoongezewa thamani hapa unauza katika thamani yake halisi. Na ukiuza hivyo, serikali kwanza itapata kodi stahiki, lakini pia Watanzania watapata ajira hapa hapa, lakini pia hata si Watanzania, wafanyabiashara tunapoenda kwenye soko la dunia, maana yake ni kwamba akija mzungu kutoka Marekani akinunua hili jiwe ambalo limeshachakatwa hapa, kwa mfano amenunua kwa kampuni moja loko hapa, akanunua hili jiwe labda akanunua shilingi 100,000, anapofikisha kule nje ya nchi, ina maana ataenda sokoni kushindana kwenye ubora na bei. Na mimi loko nikiondoka na madini yangu hapa nikienda kwenye soko la dunia nitashindana kwa ubora na bei. Kwa hiyo ina maana tutakuwa hatupishani sana kati ya mimi na ule mgeni aliyokuja kununua hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumechukua product inayofanana. Sasa tukifika kule sokoni ni mahesabu ya mtu. Kwa hiyo itasaidia sana kuondoa mkanganyiko. Kwa mfano hata hii biashara ya kusafirisha raw material sasa hivi, mimi nataka nikuhakikishie sasa hivi, hata ashuke malaika hapa, anashuka na shetani hapa, mimi nitasimama niseme kwamba hakuna Mtanzania anayenufaika sana kuhusiana na usafirishaji wa madini ambayo hayajachakatwa. Sana sana wanaonufaika kuna baadhi ya madalali fulani ambao wametoka ng'ambo. Mtanzania ukitafuta oda hii nje huwezi pata. Kuna watu wamekaa hapo katikati, kati ya soko la dunia na hapa katikati hapa,
Ambao wao wanashawishi watu wapeleke ghafi.
ambao ndio wanashawishi watu wapeleke ghafi, ndio wanaonufaika. Lakini Mtanzania ambaye ana export Raw material hapa hakuna. Tulimsikiliza waziri juzi kwenye ile kongamano pale Dar es Salaam. Waziri mkuu tumemsikiliza, hata waziri wa madini tumemsikiliza. Na namshukuru Mungu kwamba hata waziri mkuu, waziri wa madini, mioyo yao inafanana na ya baba Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tumesikiliza takwimu pale, wanasema mapato ya mrabaa kutoka mwaka 2016 Wizara ya Madini kwa inakusanya bilioni 196, lakini mpaka imefika Disemba mwaka 2016 imekusanya bilioni 335. Zaidi ni bilioni 196 zilikuwa zinapotea hizi hela. Sasa bilioni 196, umemsikia Mheshimiwa Rais kabla kuanzia uhuru mpaka sasa hivi tulikuwa na hospitali za wilaya 71. Ye miaka yake mitatu hospitali ziko zaidi ya 80. 80 miaka mitatu tu. Ndio hizi hela zinaenda huko walizozikomboa, zilikuwa zinapotea bilioni 196 zimekombolewa. Sekta ya madini ni sekta nyeti sana. Na ukitaka kujua kwamba ni sekta nyeti, jaribu kwenda Mirerani. Ona jinsi watu wanaonufaika na kazi nzuri ya Mheshimiwa Magufuli. Mimi nimeenda field pale. Pale ndani ya ukuta tu kuna zaidi ya vijana wa pikipiki 500 zinapandisha watu na kushusha 500. Ajira hizo za vijana ambao kipindi cha nyuma walikuwa wana pita pita huku barabarani, tunataka haki zetu, lakini hiyo biashara sasa hivi hakuna. Wako pale wanapiga mzigo. Tunaona akina mama pale ndani ya ukuta wanauza vitumbua, wanauza uji, wanauza karanga, wanauza chai, wanauza maziwa, wanapanda na kushuka, babalishe mamalishe, wako zaidi ya 500 wanamuombea Mungu Magufuli. Nenda kwa wachimbaji wadogo, wako zaidi ya 1000, wale wamiliki wa migodi leseni zaidi ya 1000 wanamuombea Magufuli rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa wale wafanyakazi wadogo wadogo wako zaidi ya 8,000 wanamuombea Rais Magufuli, kwa sababu sasa hivi uchimbaji umerahisishwa. Mheshimiwa Rais ameamua kuwasaidia wachimbaji wadogo wafanye kazi kwa amani, wapate madini, walipe kodi, na sisi tunaendelea kuwahamasisha wafanye kazi, walipe kodi. Kwa hiyo Watanzania, mimi nataka niwahakikishie Magufuli ni tunu ambao Mungu ametupa. Mimi nawahakikishia kabisa kabisa, maana sisi tumetembea na wenyewe wanaona, kwa sababu unaona vitu vinavyofanyika ni vingi. We miaka ya nyuma ilikuwa ikifika mwezi wa 12, kwa mfano watu wanaokuja kaskazini kutoka Dar es Salaam, ilikuwa ni mbinde kusafiri. Mtu unakaa stendi siku tatu unatafuta basi la kuja Kilimanjaro. Mwaka jana umesikia hiyo habari mzee? Treni imetoka kule na umeona wazee wetu wako kwenye gari wanakula na kunywa kwenye treni ya Magufuli, wanafurahi. Kulikuwa mna msongamano. Kwa hiyo ni mambo mengi yanayofanywa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, unajua tatizo letu sisi tumezoea kusifia vya wenzetu. Utamsikia mtu anamsifia Trump, sijui Obama, sijui rais wa China, ingawa sio vibaya kuwasifia, lakini tujifunze kusifia vya kwetu. Kwa sababu Magufuli tunaomsemea hapa tunaona ni mtu wa kawaida, lakini mataifa yametaharuki kwa mambo anayoyafanya kwa muda mfupi, kwa fedha za ndani, fedha zetu tunaolipa kodi, anafanya mambo makubwa. Mataifa yametaharuki huko, kuanzia bara la Ulaya, Amerika, bara la Afrika, wenzake wanamtamani na nchi zingine. Ndio maana nilishawahi kusikia hata sehemu moja nikasikia kuna nchi fulani rais alikuwa anagombea, wakamwambia sisi tutakupa kura, lakini fanya kama Magufuli wa Tanzania. Lakini saa nyingine sisi hatuoni. Unajua saa ndio maana wanasema penye miti hapana wajenzi. Kwa mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba lazima Watanzania tuone kwamba hii ni opportunity. Tumuombee Mungu ampe maisha marefu, ampe ulinzi wa kutosha, na sisi tumlinde kwenye maombi na sala zetu, tumlinde ndani ya nchi na nje ya nchi. Maana kuna Watanzania wachache wenye uchu wa madaraka, hata wengine wanajaribu kuzuia Tanzania isipewe misaada, au tuwapuuze kwa sababu ni washenzi. Kwa sababu ile misaada ingekuja hapa haiji kwa ajili ya Magufuli na familia yake, haiji kwa ajili ya chama chake, inakuja kwa ajili ya Watanzania.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.